Kaanza huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye ndiye ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja tu. Nafsi moja yenyewe ni nani? Adam alayhi salatu wassalam. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kutokana na Adam. Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida. Kuna anasema na yeye ndiye ambaye amewaumba nyinyi, amewaanzisha nyinyi kutokana na nafsi moja. Waja'ala minha zawjaha, na akaifanyia akaijalia nafsi hiyo kutokana na nafsi hiyo mkewe. Allah akamuumba Hawa, akaiumbia ile nafsi ambaye ni Adam, akamuumbia mke wake. Ndio maana akasema Mtume, istausu bin nisa'i khaira, kamataneni na wasia wangu kwa wanawake kuwatendea kheri. Kamateni na wasia huo kuwatendea kheri wanawake. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila', fa innal mar'ata khuliqat min dhila'i, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na kijibavu, kibavu kile. Wa inna a'waja shay' wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na kile kibavu kilichopinda zaidi katika ubavu, sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu ni kile kibavu cha juu. Kilichopinda zaidi ni kile kibavu cha juu ambacho ndio alichoumbiwa mwanamke. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukianza ukitaka kukinyoosha kile utakivunja, akinyoke kile kimepinda hivyo hivyo. Hiki kibavu hiki kimepinda, mimi nataka kinyoke sawa sawa. Ukiminyana vizuri pap, kimevunjika. Ukishakivunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, ukikiacha kitaendelea kuwa kimepinda kikokombo vile vile. Fastausu bin nisa, basi na wahusia shikamaneni na wasia wangu kwa wanawake, kwa maana upungufu kwao ni sifatun lazimatun, ni sifa imewalazimu wao. Ukirekebisha hili litakuja hili, ukirekebisha hivi litakuja hivi. Na wakasruha talaquha, kukivunja ni kumwacha. Kwa watu washindani na wanawake, wanawake wanaelekezwa, utakushindana naye utamvunja, na ukipata kupekua kile kitu hamna ndoa tena hapo, ushaliharibu jambo. Wewe angalia, amesimama kwenye haki za Allah, amesimama katika wajibu wa dini. Yale mengine baina yako wewe na yeye, kama wamtaka mvumilie, kama humtaki mchunguze. Yale baina yako wewe na yeye, mbona hujafanya hiki, mbona hujafanya hiki, mbona hivi, nimeleta hivi, mbona kuna hivi, mbona hapo, ndio itaisha tu, na mabaraza hayataisha. Mara wakuja hawa waitwa, mara wasutwa, mara hivi, mara hivi, ya nini yote, badala ya kuvumilia tu kwa subra. Kwa hiyo istausu bin nisa'i khaira waja'ala minha zawjaha, limadha liyaskuna ilaiha, ili atulizane kwake. Liyaskuna ilaiha, ili atulizane kwake, ili Adam apate utulivu, kwa sababu itakuwa yuko na mkewe, hapo ulikuwa yuko peke yake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa anasema hapa falamma taghashaha, katika aya ambazo zinawapa mushkili watu. Falamma taghashaha, na pindi alipomjami, alipomuingilia. Ashankita sema falamma taghashaha ay jamaaha, alipomjami, hamalat, alibeba mimba. Hamalat hamlan khafifan, alibeba mimba nyepesi. Imeambiwa hamlun khafif kwa sababu mimba mwanzoni mwa jambo lake linakuwa nyepesi, kwa sababu ni nutfa, tone la manii, pengine hata mwenyewe asijue mpaka akapime ndio atajulikana na mimba. Kitu chepesi kama vile hamna kitu. Kwa hiyo amebeba mimba hamlan khafifa, mimba nyepesi. Famarrat bihi, farrat bihi ay istamarrat bidhalika alhaml, famarrat bihi, akaendelea nayo au akapita nayo ile mimba, akaendelea nayo alhamlu alkhafif min ghairi an yuthqilaha. Falamma athqalat, wakati ilipopevuka sasa, yani kwa maana wakati mimba Ilipokuwa nzito, kwa maana ilipopevuka hiyo mimba, kwa kuwa sasa imezidi miezi, sasa imesogea. Falamma sara hamluha thaqilan likibari aljanin, mimba yake sasa ilipokuwa nzito kwa sababu ya ukubwa wa yule mtoto matumboni, fi batniha wa dunuwi wiladati, na kukurubia kuzaliwa kwake. Da'u Allah rabbahuma, wakamuomba Mola wao, wakamuomba Allah ambaye Mola wao, wakasema la in ataitana saliha, ewe Mola wetu ukitupa sisi mtoto aliyekamilika, ukitupa sisi, neno saliha unawachuoni mtafsiri kwa maana nyingi sana, ukitupa sisi mtoto aliyekamilika, mtoto kamili. La in ataitana saliha, ukitupa sisi mtoto aliyesalimika ambaye hana kasoro ndani yake, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakuwa sisi ni katika wenye kushukuru. Ibn Jarir anasema as-salahu qad yashmalu maani kathira, neno salah huenda likakusanya maana nyingi. Minha as-salahu fi istiwa'i al-khalq, miongoni mwa maana hizo za salah ni kule kukaa sawa katika maumbile. Amezaliwa mtoto ana maumbile yaliyotimia sawa sawa, hii ni neema pia, kwa sababu inawezekana akazaliwa mtoto maumbile yake na kasoro, kasoro nyingine ni kubwa za kumtia uzito mzazi, ikawa wewe yule mtoto wamlea mpaka ufe au afe yeye, bado anahitaji mtu wa kumlea kila siku. Ni uzito huo, sio wepesi. Afana Allah wa iyyakum. Kwa hiyo wako wanaozaliwa hivyo, si kwa khiari ya wazazi wala khiari ya mtoto. Allah hujalia hivyo tu, mtoto akazaliwa katika hali hiyo, ikawa wewe ni kuhakikisha unalea mpaka afe yeye au ufe wewe. Ukifa wewe atalelewa na mtu mwingine hivyo hivyo mpaka afe. Hilo lipo. Sasa Rabbi, tukuomba ukitupa sisi mtoto aliyekamilika, lanakunanna minashakirin, tutakuwa sisi ni katika wenye kushukuru. Kwa maana ya salah ni istiwaul khalq, wa minha as-salahu fi din, na miongoni mwa maana za salah ni salah katika dini, mtoto mwema, sawa. Wasalahu fil aqli wat tadbir, pengine akawa maumbile yamekamilika, dini yake iko, lakini ana matatizo katika kuendesha mambo au akili yake na walakin. Kwa hiyo pia ukitupa mtoto saleh ambaye akili iko sawa sawa, basi tutakushukuru sisi, lanakunanna minashakirin. Falamma atahuma saliha, basi pale alipowapa wao mtoto aliyekamilika, mtoto aliyekamilika, ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, wakamfanyia Allah washirika kwa kile alichowapa, wakamshirikisha Allah. Ja'ala ahlul kufri min bani adama lillahi shurakaa fima razaqahum subhanahu, watu wa kufuru, yani makafiri katika wanadamu wakamfanyia ushirika Allah katika kile alichowapa. Si mshapewa mtoto aliyekamilika, mwanza kwenda katika mizimu, mnakwenda kwenye matambiko, kwenye masanamu, mkawachinjie huko, mkafanya hivyo. Au pia ushirika katika jina, aitwa Abdul Harith, Abdul Fulani, akaitwa kwa jina la mwingine asiyekuwa, akaegemezwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wamepita kwa tafsiri tofauti tofauti hapa. Mbona kama vile dhamiri zarudi kwa Adam na Hawa ndio walioshirikisha? Si Adam ni mtume wa Allah, vipi atafanya shirki? Na shirki ni katika kabairu dhunubi, na Allah alishawaambia wala in ashrak walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun wala in ashrakta la yahbatanna amaluk. Vipi tena nabii tena na mke wake wafanya shirki? Dhahiri aya ukiitazama kana kwamba Adam na Hawa baada ya kupewa mtoto wakafanya shirki, lakini waambiwa usiishie hapo, endelea sema fataala Allahu amma yushrikun. Ukikamilisha kipengele hicho utaona kwamba aliyekusudiwa sio Adam. Fataala Allahu, ametukuka Allah, amma yushrikun, Kuepukana na wale wanaomshirikisha na vile wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa aya hii mpaka ukamilisho wake inaonyesha kwamba katika ada ya Qur'an huwa mara nyingine unayaegemeza matukio yaliyofanywa na wazazi kwa watoto, au matukio yaliyofanywa na watoto yanaegemezwa kwa wazazi wao. Mjielewa? Kwa mfano matukio yanaegemezwa kwa watoto, Allah anawaambia wana wa Israeli katika sura al-Baqara, wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Angalia, wadhallalna alaykumul ghamam, Mayahudi waliosema za Mtume swalla salam wanaambiwa hivyo, na tukawafunika nyinyi na kiwingu. Waliofunikwa si wao, baba zao huko enzi hizo za Musa. Kile kiwingu walifunikwa baba zao wakati wa Musa, sio wao. Kwa hiyo ada ya Qur'ani huwa mara nyingine yanaegemezwa matukio yaliyofanywa na wazee wakaegemezwa watoto, nyinyi mmefanya hivi na hivi, yani baba zenu. Au matukio yaliyofanywa na watoto yakaegemezwa kwa wazazi wao. Kama hili, watoto wa Adam wamefikia kumshirikisha Allah katika vile anavyowaruzuku wao, anawapa watoto wazuri waliokamilika, alafu wao wanakwenda kufanya shirki. Lawama kama vile au isnadi ya tukio laegemezwa kwa Adam kwa sababu ndiye baba yao, sawa. Kwa tukio hili likaegemezwa kwa Adam pale lilipoletwa alif ya tathniya, faja'ala ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, lakini muradi ni watoto wao pale aliposema fata'ala Allahu amma yushrikun. Kama ingekuwa ni Adam na Hawa ndio walioshirikisha, fata'ala Allahu amma yushrikan, kwa vile walivyomshirikisha Allah hao wawili, si wawili yushrikan. Hayo ndio maelezo. Wengine katika wanawachuoni wanasema falamma atahuma, yani Allah alipowapa wao ile saliha, mtoto mwema au mtoto aliyekamilika, ja'ala lahu shuraka, ja'ala auladuhuma lahu shuraka ala hadhfi almudaf wa iqamati almudaf ilayhi muqamahu, kwa kuondoshwa mudaf na kuwekwa ile mudhafu ilayhi mahala pake. Falamma atahuma ay fima ata auladahuma, katika vile alipowapa watoto wao. Hiyo pia imesemwa kama jawabu katika sehemu hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema muradi hapo ni Adam na Hawa, wao wenyewe wawili hasa walikuwa wakizaa watoto, la yaishu lahuma walad, mtoto haishi, akizaa afa, mimba kiingia toka, mtoto azaliwa afa. Faatahuma ash-shaytan, shaitani akawajilia pale akawaambia, inna sirrakuma an yaisha lakuma waladun fasamiyahu Abd al-Harith, siri yenu ya kuishi kwenu nyinyi mtoto, watoto ili waishi, akizaliwa muite Abdul Harith. Kwa fa ashraka fi tasmiya, wakashirikisha katika jina, mtu aitwa Abdul Harith. Al-Harith sio Allah, mja wa Al-Harith. Al-Harith sio Allah. Kwa hiyo wao wakafanya hivyo, lakini hawakushirikisha, lam yushrika fil ibada, hawakushirikisha katika ibada. Unasemaje? Basi imesemwa hivyo na wanachuoni, mkirejea mtaenda kuyaona. Ayushirikuna ma la yakhluqu shay'a, hivi wanamshirikisha Allah na vile ambavyo havikuumba kitu chochote. Vitu havijaumba chochote, mwavifanya ni washirika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayushirikuna ma la yakhluqu shay'a, je, hivi wanamshirikisha Allah na vile ambavyo havikuumba kitu chochote? Wa hum yukhlaqun, na hali wao ndio wanaoumbwa. Aruni hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min dunihi.
Hivi ndio alivyoviumba Allah, viumbe vya Allah. Nionyesheni vile ambavyo umeumba asiyekuwa Allah. Hakuna. Kwa hiyo hakuna haja, hakuna nafasi ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika. Ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lahu, enyi watu umepigwa mfano, hebu usikilizeni. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu, hakika wale ambao nyinyi mnawaomba mnawaabudu hawana uwezo wa kuumba japokuwa nzi. Nzi ulimwengu mzima ukusanyike, majini, jinnuhum jinniyuhum wa insiyuhum au jinnuhum wa insuhum, wamuumbe nzi, kwamba huyu ni nzi wetu tumemuumba, mtafute material yenu na kila kitu chenu, usije ukatumia udongo wa Allah wala ukatumia vumbi la Allah wala maji ya Allah wala hewa ya Allah. Umbeni kutoka la shay, kutokana hakuna kitu mkatengeneza. Tumtafuta material haya yenu, tutafanya solution hapa, maji hivyo vyote ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuteni namna yenu muumbe, ndio maana yake. Lan yakhluqu dhubaban wala yajtama'u lahu, hawataweza kuumba nzi, japo nzi, hata kama watakusanyika watu wote duniani, majini na watu na kila kitu. Hii ni challenge Allah ameitoa tangu wakati huo na mpaka leo, wa hawajaweza kufanya hivyo. Wameunda gari, imetoka nini gari? Chuma. Chuma wametoa wapi? Ametoka aluminium. Wametoa wapi aluminium? Kila utakachokisema hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, hiki ni kiumbe cha Allah, nionyesheni. Kwa nyinyi mna uwezo wa kubadilisha badilisha, kubadilisha hiki kutoka kwenye hiki na kile kupeleka kwenye kile, basi kuundaunda tu. Wala yastati'una lahum nasra, wala hawawezi kuwanusuru wao. Wala yastati'una lahum nasra, wala hawawezi kuwanusuru wao. Tunasema waqila lahum aina ma kuntum ta'budun min duni llahi hal yansurunakum au yantasirun, je, watawanusuru au wao wanaweza kujinusuru? Wala anfusahum yansurun, wala wao wenyewe hawajinusuru, hawana uwezo wa kujinusuru, hawana uwezo wa kumiliki hilo. Wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum, na mkiwaita wao kwenye uongofu hawafuati. Yani hawe masanamu kama mtaita njoo kwenye haki, sanamu haliwezi kuitikia kuja kwenye haki. Ndio maana nasema in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u, ukiwalingania wao katika uongofu hawawezi kusikia, hawasikii uongofu. Itakuja hapo mbele. Sawaun alaykum ad'awtumuhum am antum samitun, ni mamoja juu yenu mmewaita au nyinyi ni wenye kukaa kimya au hamkuwaita. Hasikii kitu. Samitun, sakitun, antum sakitun wa hum la yasma'un, sawa'un da'awtumuhum am lam tad'uuhum, hawawezi kusikia kitu, ni viziwi. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hakika wale ambao mnawaomba mnawaabudu kinyume na Allah, mnakwenda kuomba kwenye mizimu yao, kwenye masanamu yao, hao mnaowaomba ni waja mfano wenu. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hakika wale ambao mnawaomba kinyume na Allah ni waja mfano wenu kama nyinyi tu, hawana mamlaka yoyote. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, basi waombeni kisha wawajibuni mkiwa nyinyi mnasema kweli. Haya, waombeni. Tahaddi sio ruhusa, sababu walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, hakika wale ambao nyinyi mnawaomba kinyume cha Allah hawamiliki japo kuwa ugozi ulioko kwenye kokwa ya tende. Kuna baadhi ya tende aina zake ile kokwa yake inafunikwa na ugozi mweupe hivi unaitwa qitmir. Kwa hiyo hawa mnaowaabudu hao hawamiliki katika hii dunia hata qitmir, sio ile kokwa yenyewe, hata qitmir, ule ugozi unaopatikana kwenye kokwa ya tende ni khalqullah. Na ule uzi kwenye Mpasuko kwenye koko pale unaitwa fatilan, utambi, kile kijiuzi pale, kwa sababu fatili maana yake ni utambi katika lugha ya Kiarabu. Kwa ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, nataka hata kama ungekuwa wamesikia wasingeweza kuwaitikia. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama huo ushirikina wenu wataukana. Ma kanu iyana yaabudun, hawakuwa wakituabudu sisi ya Rabbi sisi. Watawakana wale, watawakimbia. Wala yunabbiuka mithlu khabir, habari kama hizi hakuna anaweza kukueleza mfano anapokueleza yule mjuzi wa habari Allah subhanahu wa ta'ala. Alahum arjulun yamshuna biha, je, hao masanamu, hayo masanamu yenu yana miguu, yana miguu ambayo wanatembea kwayo, yani kwa kutumia miguu hiyo. Alihaulai alasnami arjulun yamshuna biha, je, haya masanamu yenu yana miguu yanaweza kutembea? Am lahum aidi yabtishuna biha, au yana mikono yanakamata kwa mikono hiyo. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, au yana macho wanaona kwa macho hayo. Am lahum adhanun yasma'una biha, au yana masikio wanasikia kwa masikio hayo. Ha? Hayo masanamu mawe mnakwenda kuabudu, miti yaweza kutembea? Qul ud'u shurakaakum, waambie Muhammad, waiteni washirika wenu, iiteni hiyo miungu yenu. Thumma kiduni fala tundhirun, kisha mnifanyie vitimbi wala msinipe muda. Sasa hivi niangamizeni hayo masanamu yenu. Waambie walete masanamu yao na mizimu yao ilete ije ikudhuru wewe. Waambie maneno hayo, qul ud'u shurakaakum, waambie waiteni, yaiteni, waiteni waungu wenu, washirika wenu. Thumma kidun, kisha nilifanyie vitimbi mimi, fala tundhirun, wala msinipe muda. Tundhiruni hapa sio msinitazame, fala tumhiluni, msinipe muda, msinipe muhla. Inna waliyyi Allahu, hakika mtetezi wangu mimi ni Allah. Inna waliyyi Allahu, hakika mtetezi wangu mimi ni Allah. Ndiyo nasiri, yansuruni alaikum wa hafidhun yahfadhuni wa yasimuni minkum. Alaysa Allahu bikafin abda, kwani hakuwa Allah ni mwenye kumtosheleza mja wake? Wayukhawifunaka billadhina min duni, alafu wao wanakutisha na asiyekuwa Allah. Kuna sanamu fulani itakudhuru bwana, mzimu fulani, wachezee mzimu fulani wewe. Wanakuogopesha na uchawi wao na mashetani yao na mizimu yao, ajabu kabisa. Waambie inna waliyyi Allahu, hakika mtetezi wangu mimi ni Allah, alladhi nazzala alkitaba, ambaye amekiteremsha kitabu, yani Qur'an. Wa huwa yatawalla as-salihin, na yeye Allah ndiye anayewanusuru waliowema. Wa huwa yatawalla as-salihin, na yeye ndiye anayewanusuru waliowema. Kwa hiyo hayo masanamu yenu hayo hayanitishi mimi, wala mimi siyaogopi. Wahajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fi llahi waqad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tadhakkarun. Sio al-an'am pale, wahajahu qaumuhu, alafu asema في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تذكرون. ألاف وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. Vipi mimi niogope vitu ambavyo nyinyi mmemshirikisha Allah kwavyo? Niogope masanamu, niogope mzimu, niogope tunguri, na nyinyi hamuogopi kama mmemshirikisha Allah. Kwa hiyo msiogope hilo. Allah subhanahu wa ta'ala Anaweza kukutandika hapo hapo ulipo chini ya uvungu wa kitanda chako. Wayursilu sawa'iq fayusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Allah anaweza kupeleka moto wa radi huko huko uliko, akakuchoma wewe na nyumba yako na kitanda chako ulichojificha nacho. Sasa wewe huogopi hilo? Anaweza kudidimiza katika ardhi ukaangamia. Sasa vipi mimi niogope mantunguri yenu mliotengenezwa kwa mikono yenu? Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Haya, wa huwa yatawalla as-salihin. Aya ngapi hiyo? 196. Tumalizie na hii sasa. Walladhina, maana tusipoangalia sura itaisha, na sisi tumesema tumalize kesho. Walladhina tad'una min duni, na wale ambao mnawaabudu kinyume chake Allah, la yastati'una nasrakum, hawawezi kuwanusuru nyinyi, hawawezi kuwanusuru. Wala anfusahum yansurun, wala wao wenyewe hawawezi kujinusuru. Wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u, na mkiwaita kwenye uongofu hawasikii. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, na utawaona wanakutazama na hali ya kuwa wao hawaoni. Wanatazama hivi lakini hawaoni. Siji sanamu limekaa pale, laona nini sasa? Khudhi al-afwa, shikamana na lililo jepesi. Hii ni tafsiri. Khudhi al-afwa, shikamana na kusamehe. Lakini pia al-afwa ina maana ya wepesi. Al-afwa ina maana ya wingi, ziada ile. Yasalunaka madha yunfiquna qul al-afwa, wanakuuliza wewe watoe nini, waambie toeni ziada. Pale al-afwa ni ziada, lakini hapa al-afwa kwa maana al-maysur min akhlaq an-nas, wal-afwu yutlaq ala ضد al-jahd, فكل شيء متيسر لا مجهود فيه يسمى عفوا. Kwa nimesema khudhi al-afwa, shikamana na lililo jepesi. Wa'mur bil-urfi, na amrisha wema. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuze wajinga. Unasema maneno ya kijinga jinga huko na huko, wapuuze wale, usiwapatilize, watakutoa katika mstari. Wa a'rid 'anil jahilin, wapuuze wajinga. Maelekezo mazuri kabisa min rabbil alamin. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaanza aya 200. Tutaanza kwenye aya 200. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu sami'un alimun, mpaka mwisho wa sura. Itakuwa zimebaki aya 6 au aya 7, 200, 201, 203, 2, 203, 204, 205, 206. Haya, tulitaja aya hii kwenye darasa ya juzi au jana, wakati wa darasa ya Riyadhus Salihin juzi, kwenye ile hadithi ya Uyayna bin Hisn ibn Hudhaifa na kisa cha yule Al-Hurr bin Qais. Sawa, Al-Hurr bin Qais alikuwa ni mtu mukarrab kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu alikuwa ni min al-qurra, na Umar yeye alikuwa anapenda watu wasomi katika majlisi yake, si watu waporojo. Sasa yule ibn ammi yake au ammi yake alipokuja akamwambia ibn akhi, mtoto wa ndugu yake, yani ni ammi yake anakuwa yule. Alipokuja akamwambia, bwana wewe uko karibu na Amiri al-Mu'minin, nipe nafasi niombee kula mimi nikafikishe ujumbe wangu na shida yangu. Yule akamfanyia maarifa mpaka akamkutanisha na Amiri al-Mu'minin Umar. Alipofika pale akazungumza maneno ya kipuuzi. Oh, wewe utupi sisi vya kutosha, sadaka zinazokuja wewe zibana huko, la tu'tina aljazal, utupi sisi, amwambia Umar. Ah, mimi si wapi? Umar akawa ameshangaa. Wala tahkum bainana bil adl, wala hukumu kwa uadilifu, hukumu zako wewe siku zote za pendelea wapendelea watu. Umar akaghadhibika kikweli kweli, akakusudia amtie adabu pale pale. Sasa Al-Hurr bin Qais akamwambia Umar, ya Amir al-Mu'minin, Mtume Allah alimwambia mtume wake, khudhil afwa wa'mur bil 'urf Wa'rid 'anil jahilin wa hadha min aljahilin. Umar pale pale akatulia, kwa sababu kana waqafan 'inda kitabillah. Anasema ilikuwa ningemuumiza mimi yule. Tia adabu kweli kweli, ana adabu. Lakini aliposomewa aya akatulia. Khudhi al-afwa wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Kwa hiyo tutaendelea na aya ya 200, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sura imekwisha na siku nazo imekwisha, eh?